Sisi tunajifungua live kuwasaidieni nyie, msizidi kukamatwa, ili muwe wasikilizaji mkija na line name za private. Sasa mtu anakuja waambieni kwamba wao sijui, hapana, hawa watu ni wezi, wanalinda yale mawizi yao, ndio maana wanakuwa wakali, wanalinda wizi wao. Hamna kitu kingine wanachokifanya, wanalinda wizi. Tusiwakubali, tusiwakubali. Angalia familia zinavyoteseka na tulichowawekea wabibi wale wa miaka 65 wanabeba madumu, makaratasi karatasi, wameshakuwa kama machizi chizi tu, lakini serikali inawahudumia? Haiwahudumii, lakini inaiba kweli kweli. Nimewekea hapo hiyo ya Ridhiwani, mmeona? Kwani serikali inashindwa nini kuwapa hawa wabibi bibi wenye miaka 65, inashindwa kuwapa hela? Mtu anaenda kuvaa saa ya milioni 240 wakati yule bibi anaokota madumu. Na wabibi wangapi wanaokota madumu? Eh? Wabibi wanaokota madumu tumeshaona hapo. Wanawadanganya nini wenyewe? Wenyewe watoto wao wamepeleka nje, kila kitu wamewekeza nje. Mmeona hata jana nimeona mtoto wa nani, si mtoto wa Zitto Kabwe, si anakaa Marekani, si ana nini, unaona machawa chawa kama wale, si unaona wanasoma nje, hawaji huku, alafu wenyewe mnadanganywa eti wenyewe familia zao. Hapana, sisi tunachoongea ndio itakuja kuisaidia nchi. Kwa sababu nini? Nyie mmefungwa midomo. Sasa tufanye vipi sasa sisi? Nyie mmefungwa midomo. Watu wengine, wezi wengine wanatajwa. Profesa Asadi kamtaja Mwana FA live live. Nani kamkamata? Nani kamkamata Mwana FA? Nimemsikia anaposema Msigwa. Msigwa anasema eti hatuna ushahidi. Profesa Asadi umwambia hamna ushahidi wa watu. Si mlimsikia Msigwa? Eti hatuna ushahidi kama ni kweli. Yule ni mkaguzi wa hesabu za serikali mstaafu. Kwa hiyo anawajua. Anawajua. Sasa nyie mnaposema vile hauna ushahidi, wewe unataka ushahidi gani? Ushahidi gani hapo? Mtu kishakwambia kabisa mtu ndani ya miaka 5 tu mbunge tayari ana trilioni karibu si ngapi. Ndani ya miaka 2 mtu ana matrilioni ya pesa. Alafu anatajwa kabisa na CIG mstaafu, wewe unajitokeza kumamua kamati. Hata tuwaelewe vipi sasa? Wakifanya mikutano ndio risasi zinatokeza. Yaani CCM mmeshawageuza Watanzania kama makatuni. Watanzania tusikubali. Mimi namalizia maongezi yangu. Mimi najua sana na huyu. Watanzania sikilizeni mliopo hapa. Hawa watu wameweka jana wanajeshi barabarani, wameweka kila sehemu maulinzi ya mabunduki, mamizinga kwa sababu ifuatazo. Ni majizi. Wameiba shirika la ndege bilioni 740. Hizo hela wanaogopa. Wananchi najua mna machungu. Watanzania najua mna machungu. Hizo hela zilitajwa mkaumia. Shirika la ndege wana mahela wamewaibieni nyinyi Watanzania. Watanzania mmeibiwa. Labda niwaambie kwa msisitizo, nyie makina Karudi baba mmoja kavimba mapaja, mmeibiwa bilioni 700, bilioni 748 shirika la ndege lina, angalia hayo mapesa. TTCL wamewaibia bilioni 700. Hizi ziko wazi, zimetajwa, zimo kwenye ma YouTube, zimo zote. Bwawa la Nyerere mmeibiwa nyie Watanzania mliopo hapa, na nyie kata maandamano mmepigwa trilioni 1.48. Alafu zile serikali za mitaa zinakusanyaga yale mapato, zile vikodi kodi vile vi 500 500, wale wauza mchele nini matembele, Mnajuaga vile mnavyolipishwaga vile vimagengeni, mnalipishwa 500 viushuru, yale mapesa yale ya nchi nzima yale, wamewapiga bilioni 12 hazijapelekwa benki kwa mujibu wa mkaguzi wa serikali. Makusanyo ya halmashauri yote zile za nini, bilioni 12 watu wamezila. Hii siongei mimi, situngi hii, nawaambia vitu ambavyo vilitangazwa mbele ya rais wao wa mchongo. Bilioni 12 watu wamebeba zote. Ile mnaendaga kunya kwenye vyoo vya serikali, vile vyoo mnalipa 500, imepitiwa mpaka hela za mavi. Hao ndio CCM. Bilioni 12 wamepitia zote. Zote wamekula kwa mujibu wa mkaguzi wa serikali. TRC, umeona ile treni iliyotengenezwa ile inaendaga inaishia Dodoma, iligonga Tumbili ikasimama wiki ngapi? Wakatengeneza mazingira ya kuibaiba eti Tumbili kweli inaweza kafanya eti treni isisafiri karibu wiki mbili. Tukubalianeni hapa basi, hata niye kata maandamano mpo hapa. Hivi Tumbili kweli inaweza ikaleta itirafu kwenye treni zaidi ya wiki mbili? Basi mmepigwa pale trilioni 3.2. Haya nataja kichwani tu, kwani nishaga yashika, lakini hiyo TRC shirika la ile wameiba bilioni 3. Bilioni 3, bilioni 3 nukta kadhaa. Kisa si amegongwa Tumbili si na, yani mambo ya kijinga jinga. TAMESA tumeibiwa bilioni 5 TAMESA. Hey, hapo nikiongeaga hivi tu kesho wanani block. TAMESA bilioni 5 TAMESA. Zimamoto ndo wameiba kidogo, wameiba milioni 948 zimamoto. Wao ndo wameibaiba kidogo. Milioni hiyo ni kidogo, lakini ni milioni 948 zimamoto. Hao zimamoto hao wamewapiga hizo. Bohari ya madawa ile nani ya Mchengerwa, mama mkwe wa rais, wao wamepiga bilioni 20. Wamenunua madawa yaliyo expire bilioni 20. Mkaguzi anasema madawa yameletwa yame expire na mamashine yale mashine la operation huku sio mimi, msije mka, sio mimi. Maana mingine itaanza kusema eti mchochezi, sio mimi. Nendeni YouTube imo hiyo. Andikeni tu YouTube mtaikuta. Bilioni 20 wamenunua madawa ya mitumba ambao mjawahi kuisikia hii ndio kaeni nayo hiyo. Situngi. Au wameiba hayo mahela yameibiwa. Wameiba. Ya hebu fikirieni. Alafu saizi kuna ndege ile Bombardier. Ile Bombardier ina miaka 4 haionekani. Imepelelezwa, imeonekana iko visiwa vya Malta. Sijui Malta kuna nini huko. Ile ndege Bombardier iko visiwa vya Malta. Wanadai kwamba inatengenezwa. Na mnajua kisiwa cha Malta kashfa yake. Mnajua Malta trilioni 3 za Andrew Chenge ziko kule na wengine wengine. Basi na Bombardier iko kule. Sio mimi. Mkitaka mpate hiyo habari ya Bombardier nendeni kwa yule anajiita Odemba. Nani yule? Yule anaohoji waandishi wanasiasa. Anaitwa Odemba, sio Odemba. Nenda kamsikilize yule. Nenda ukamsikilize yule kwa umuone yule mkurugenzi yule aliyeiba bilioni 748 anaporopoka. Eti tumeipeleka kule inatengenezwa. Anaulizwa, mmeshailipia? Ah, hatujailipia. Ah, wewe mwandishi anamwambia sasa hujailipia watatengenezaje hujatoa hela? Ah, tuna ni makubaliano. Ina miaka mingapi? Ina miaka 4 sasa. Miaka 4 itengenezwi? Miaka 4. Si wizi huo? Imeshauzwa na nisikia tetesi. Unaona? Yote hayo kwa sababu ndio maana hawataki kutoka madarakani. Mtahoji. Mtawahoji ndege iko wapi? Mbona hatuioni? Mtahoji. Sasa kama vitu kama hivi tukiongea tunaambiwa wachochezi, sijui nini. Ndio haya ya Lissu. Lissu alivyoisemaga ile ndege ikakamatwa sijui wapi kule ikashikiliwa Holland. Ukasema Lissu mchochezi. Mchochezi au lipeni deni? Hamna uchochezi bali lipa deni. Mmemdhulumu baba wa watu Afrika Kusini hela zake. Umeona? Kwa hiyo mambo kama haya ndio CCM inaogopea hapo. Inaogopa mambo kama haya, mahela hela wanaoiba hawataki kutoka madarakani. Kwa hiyo sisi tunavyopush ili itoke, Sisi tunataka kuja kuisaidia hii serikali. Wakina Kizinga hao wanakimbiza. Mwana FA ananunua magari tu. Wakina Msigwa, wewe unadhani utatengeneza reli sana? Toeni hiki chama, fukuza hawa wawekwe ndani, wanyongwe, muone nchi itakapokuwa. Tufanye sheria kama za China. China juzi juzi tu wamenyongwa watu 11. Tena wamekula rushwa haifiki hata trilioni kama aliyoiba Ridhiwani. Nchi ndio maana China imeendelea. Tutakuta mtu anasifia China. Unasifia China. Nyie mnaonye tena machawa mengi kweli, utakuta makina Mwijaku. China, China, China. China, China wanakunyonga ukiiba. Njoni basi na nyie muweke content za hivyo kwamba tuwe kama China basi na nyie nyongeni, waambie hao kama hawajakunyonga wewe. Yanajipendekeza China, China. China wamefuata sheria. Ukiiba unanyongwa, ndio maana nchi imeendelea. Sisi ukiiba eti uzomewe. Eti ukiiba unaambiwa oh, hilo hilo. Unakumbuka wakati tuko watoto? Nani anakumbuka wakati tuko watoto ndio tulikuwa tunapewa hizo adhabu? Eti adhabu leo zimerudi Tanzania. Wakati tuko watoto wengine ukiwa unalia mama yako anambia hizo meeni. Unaona? Alafu unakasirika unaanza kuwaponda. Sasa eti hizo ndio zimeletwa zimekuwa adhabu za Tanzania kwa wezi wa matrilioni. Eti kwa wezi wa matrilioni ndio eti imetengenezwa imekuwa adhabu. Alafu wale wezi wa chips na nini, eti wao ndio wamepewa adhabu kali. Hebu angalia, alafu waandamanaji wao ndio wamepewa adhabu ya kunyongwa na kuuliwa na kusagwa kwenye mashine. Hebu fikiria hiyo nchi, hebu wewe nchi hiyo mnaionaje? Waandamanaji wamepewa adhabu ya kunyongwa, kupigwa risasi, kusagwa kwenye mashine. Majizi ya matrilioni yamepewa adhabu ya kuzomewa tu. Alafu hawa wezi wa kawaida hawa wa vijana wanaoiba chips, wanaiba si simu, miaka 10 jela, miaka 12, miaka 3, mwingine hajatoa risiti si ya chips, si nini. Walioiba matrilioni, mabilioni, wengine wanayaiba kwa kuyasema kabisa kwa sauti hapa. Wenyewe wazomewe tu. Tena cha ajabu, sikilizeni, amkumsikiliza siku zile huyo rais wenu wa mchongo. Alisema hivi. Alisema hivi, hawa walioiba wazomewe, watakaoiba mwaka ujao labda ndio tutakaowajadili. Wewe utishaona wapi nchi eti imeshajua na wengine wanaiba mwaka unaokuja? Wewe ushaona wapi? Kiongozi anakuongoza wananchi anajua kabisa na mwakani wanaiba tena. Hebu fikiria, kuna nchi hapo na mwakani wanaiba tena. Eti hawa walioiba wazomewe, wasemwe, wazomewe. Watakaoiba mwakani tutawajadili. Sasa kwa nini utamke waibe mwakani? Kwa nini usitoe adhabu kwa hawa wa sasa hivi ili wale wa mwakani wasijitokeze? Ndivyo inatakiwa matamko ya kiongozi. Wafunge hawa wa mwanzo ili wao wengine wasijitokeze. Wewe unawapangia tena wa mwakani wataiba. Okay, mimi hapa ninajaribu sana kuwaelewesha wale watu wa chini ambao wanatuona sisi labda hatufai, ili waelewe tunaongelea nini. Ndio maana napenda sana kuongelea, naweka na mifano ya watoto wanaokuwa maskini, hao watu wanao. Hapa nimalize na hii hapa. Nyie wa Tanzania ambao mpo hapa na nyie kata maandamano ni hivi. Tanzania saizi ina watu milioni 72. Hawa wazee wenye miaka 70 mpaka 65 sidhani kama wanafika milioni 10 kwa Tanzania nzima au milioni 20. Wanaweza wasifike. Wanaweza wasifike milioni 20. Hawa wenye miaka 70 70 tuchukulie mfano. Hawa wanaweza wasifike milioni 20. Sasa serikali inashindwa kweli kuwa manage hawa watu kupitia wenye viti wao wa mtaa, kuwasaidia hata 100,000 kwa mwezi, kuwapunguzia adha wanavyobeba madumu ya maplastiki njiani. Unamkuta mbibi ana miaka 70 mampigwa jua. Tunashindwa. Kwa nini mtu mmoja anajiidhinishia trilioni 1 matumizi ya kawaida? Tukitengeneza trilioni 2 tuwe tunawasaidia hawa wazee, tunaferi wapi? Na wenyewe waone kwamba na mimi niliishi Tanzania, basi nimebakiza miaka 5 nife, nipate chochote basi cha nchi yangu. Maana hizi nchi zilizoendelea Wanapewa hela. Wanapewa hela. Wengine wametengenezewa majumba, wanaenda wanalala tu bure, wanakula, wanazurura, wanawekewa ma draft, wanacheza, wamebakiza miaka 2 wafe, wengine miaka 5. Sisi wazee wa nyumbani kwetu hata hawezi kuifurahia nchi yake. At least basi huu wizi upunguzwe. Wafurahie hata wazee wetu wa miaka 70 ambao familia zao ziko duni. Tutawapelekea hata 150,000, laki, wao wanasaidiwa na serikali. Alafu na nyewe vijana mnaojidanganya eti kwamba serikali haikupi hela wewe. Serikali haikupi hela, wewe kafanye kazi. Msije mkatumia hiyo kauli. Usije ukajidanganya serikali haikupi hela, utakuwa wewe ni lipumbavu. Na ndio maana Ruge akasema kwamba elimu ndio inayochangia sisi tufeli. Usije ukakubali kusema kwamba serikali haikupi hela. Serikali inaweza isikuwekee hela mfukoni labda hivyo, lakini kukupa hela lazima ikupe kwa mbinu aina yoyote, sio kukudumbukizia mfukoni, nenda kale. Hapana. Mfano, wewe kijana umelima matunda yako, alafu barabara hakuna. Sasa serikali hapo si lazima itoe hela itengeneze barabara? Hakuna njia ya kutoa maparachichi yako kuyapeleka mkoa mwingine. Serikali lazima itoe hela sasa itengeneze pale, ndio serikali inatakiwa itoe hela. Sasa unaposema serikali haitoi hela, utakaa nayo, utaoza nayo. Serikali inatoa hela kwa muundo huo, kuwarahisishia watu, iwa matram kupunguza kugombania kwenye madaradara. Hiyo ndio hela inatakiwa itolewe na serikali, kuwawekea, kuwavutia maji kutoka ziwa Victoria ili msiwe na mgao wa maji. Hiyo ndio serikali inatakiwa itoe hela, sio nyie mnakuwa majinga tu yani una maji, una umeme, una hela, afu unasema ni Mungu, ni mpango wa Mungu, huu ni umaskini. Mpango wa Mungu, mpango wa Mungu. Hii ndio inayoturudisha nyuma. Hii ndio inayoturudisha nyuma. Lazima serikali itoe hela, itoe hela iwasaidieni. Ndio wanalipa kodi wananchi, si ndio hiyo hela ambayo iko serikali? Serikali kwani inatoa wapi hela? Si kodi. Kusanya kodi za maduka, sijui nini, yani pote tu hospitali, si umuone daktari, ufanye nini? Sasa wewe jiulize, tuko milioni 72. Haya, tuweke wanaotoa kodi wawe milioni 30. Ni shilingi ngapi wanatengeneza hao? Weka tu wanaotoa kodi hata wawe milioni 40. Shilingi ngapi wanatengeneza? Mapesa yaliyoko mengi. Wanawasaidia nini wazee wanaozeeka wenye miaka 70? Yaani leo hata hospitali penyewe mgonjwa anajihudumia chakula. Mgonjwa analetewa, asubiri yeye chakula kitoke kwa ndugu zake. Na kawaida hospitali lazima kiwepo chakula cha serikali. Lakini leo hamna. Alafu bado mnakuja kutuambia sisi ni wachochezi, sisi hatuipendi serikali, sisi hatutaki amani. Jana nilisema na namaliza na leo. Amani ni nini? Amani ni kuchoma kisima cha mafuta? Amani ni kusema wewe ni mwizi? Hivi nikisema wewe umeiba bilioni 700 ninachochea au ndio nimeharibu amani? Nimeharibu amani ya wapi wakati wewe ni mwizi kweli? Nyie msidanganyikane na neno amani. Amani msidanganyikane nalo. Kukiwa na haki, amani itakuja automatically. Yaani nchi ikiwa na haki, amani itakuja automatically kukiwa kuna haki. Hakuna amani. Kwanza hamna hela, hamna amani. Wote ambao hamna hela, amani huna wewe ambaye una hela. Wote ambao una hela huna amani. Usitaki kutudanganya. Pamoja hata usipochoma kisima cha mafuta, ukiwa hauna hela wewe una amani tu. Una amani. Jana niliwaambia. Chukulia jana nilisema hapa kwamba mtu wengine mnakimbiliaga kuoa mademu wakali wenye misambwanda, alafu hela hamna. Haya, amani unayo saa ngapi? Haya, wewe uliooa lidemu lenye msambwanda, amani unayo? Likitoka tu likabebwa kwenye bodaboda, wewe una amani tena? Na kuuliza wewe kata maandamano, wewe uliooa alafu huna hela, amani ipo hapo? Amani sio kwamba lazima uchome kisima cha mafuta. Msitaki kutudanganya. Amani na kukosa hela na yenyewe ni ukosefu wa amani, kwa sababu unakuwa una furaha moyoni, unawaza tu labda kuna mtu anakudai, Unakuwa unaogopa ogopa tu, una raha. Hii sina yenyewe.